Maombi ya bidii kama funguo. Sasa watu wa Mungu, tukiachana na wazee, wale ambao ni vijana, tunapokuja tu tunakuja na mahali pa kuandika. Amen. Tu tunakuja na mahali pa kuandika. Kanisa moja tulienda tukakuta mchungaji anasema washirika wangu wote ambao hamna mahali pa kuandika sio washirika, ni washirikina. Sasa mimi sitaki kuambia hivi. Nyie mnapokuja mwe mnakuja na nini? Mahali pa kuandika. Najua wazee macho yanakuwa hayaoni vizuri, si ndio? Tuachane na wazee. Ila wale ambao tumesoma najua kwamba tunakuwa tuna uwezo wa kuandika, tu tuna na mahali pa kuandika. Amen. Maombi ya bidii kama funguo. Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16 na ule wa 17 na ule wa 18. Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 18. Anasema ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mstari wa 16 huo. Mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18 akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake. Narudia tena, ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ni mstari wa 16 huo. Mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18 akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake. Haleluya. Nianze mstari wa 16. Jambo la kwanza tunaloliona kutokea kwenye mstari wa 16, anasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi, ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kuponywa. Watoto wengi wa Mungu tumekuwa tukiingia kwenye maombi, tumekuwa tunapeleka mahitaji yetu. Baba nisaidie nijenge, Baba nisaidie mume wangu afunguliwe, Baba nisaidie mtoto apone, Baba nisaidie kitu fulani kitokee kwenye familia, Baba nisaidie katika hili, Baba nisaidie katika hili. Tunayoyaomba sio mabaya, lakini moja kati ya kitu ambacho Mungu anataka kiwe kipaumbele cha watoto wa Mungu wanapoingia kwenye maombi ni kujifunza kuomba kwa ajili ya watu wengine. Moja kati ya tabia ambayo kila mtoto wa Mungu anapaswa kujifunza anapoingia kwenye maombi ni kujifunza kuomba kwa ajili ya watu wengine. Narudia tena, moja kati ya tabia ambayo kila mtoto wa Mungu anapaswa kujifunza anapoingia kwenye maombi ni kujifunza kuomba kwa ajili ya watu wengine. Nilikuwa na shangazi yangu. Huyu shangazi yangu amekuwa ni shangazi ambaye tumekuwa tunamtegemea kwenye ukoo. Yaani tukipata shida, mtu wa kwanza ambaye tumekuwa tunampigia simu amekuwa ni yeye. Shangazi, tuna shida, na kwa kweli amekuwa anajitoa. Shangazi yangu alipata shida ya figo. Alipopata shida ya figo akawa ameenda hospitalini. Ndugu yetu mmoja alipoona shangazi amepata shida ya figo akasema, jamani, ni bora mimi nife lakini huyu asife, kwa sababu amekuwa akisaidia kwenye familia. Yule ndugu akakubali kujitoa figo yake ili shangazi apewe ile figo. Shangazi alipopewa ile figo, tukategemea hali yake itakaa sawa, lakini kwa kadri ambavyo siku zilikuwa zinazidi kwenda ndivyo ambavyo hali ya shangazi yangu ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Na mimi kila nilikuwa nikiingia kwenye maombi naambia Bwana Yesu mponye, Bwana Yesu mponye, akifa hii familia yetu itakuwa ni ngumu, akifa ukoo utayumba. Wakati naendelea kuomba hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Siku moja ikabidi niende kwa Bwana Yesu nimwambie Bwana Yesu, ndio tunafanyaje sasa? Shangazi yangu yupo kwenye hali mbaya. Akaniambia hivi, anza kuombea wengine wanaopitia matatizo ya figo. Utakapoanza kuombea wengine ndivyo ambavyo pia nitaanza kumgusa shangazi yako. Nilipoanza kuombea wengine, nilipoanza kuwabeba wengine kwenye maombi, ndivyo ambavyo Mungu alianza kushughulika na shangazi yangu. Ukiona kuna jambo unaliombea kwa muda mrefu kwenye maisha yako na umekuwa upati mpenyo, na ni kama mbingu zimekuzuilia na ni kama mbingu hazikupi majibu,